Leo nimekaa eti naangalia clip moja hivi, eti mimi niliuza muhogo, nikaja nikauza samaki, baadaye nikaja nikapata hela, nikawa tajiri na ndo nimefika hapa nilipofika. He, my friend, mwambie mtu anayeanza maisha vizuri asije akaenda akauza samaki akauza miogo akasema atakuwa tajiri. Sema nilipita hapa nikapata mshefa akanisaidia kile kihela, nikadunduliza, nikaweka mtaji, nikapata hela, nikaja hapa nikapata sponsor mwingine akanipa, nikanunua kagari, nikafanya hivi, nikafungua hivi. Sio unaongea mtu anaenda anauza samaki afu awi tajiri, anakaa awi tajiri. Jamani, mimi hapa niliuza sabuni, nimemaliza, nikapata sponsor, nikapewa hela, nikaongezea pale, nikadunduliza, nikafanya hivi, nikafungua House of Style, sijui tunapita humo kwa kusaidiwa, kusaidiana, ila kile unachopewa unakihifadhi, unakuja unakuwa don. Sio unasema kwamba umeuza samaki ukawa tajiri. Hello.
Yes, anaitwa Jacqueline Wolper. Mimi napenda kumuita Wolper Stylish kwa sababu ya brand yake ya House of Stylish. Bimdada huyu kama unavyoona kwenye clip ambayo inaonekana hapo, amejaribu kuachana wale madanga ambao wanafeki maisha, wanakuwa wasemi kweli pesa wanapata wapi. Kama alivyosema kwenye hiyo clip kwamba kuna watu ambao wanapoteza wenzao. Utakuta mtu ametoboa kwenye maisha alafu design kama anasema kwamba aliuza miogo ila akufanya hivyo. Hata kama uliuza miogo basi kutakuwa na chanzo tu. Unajua mwanamke akitoboa basi mara nyingi sana lazima kuwe na mwanaume nyuma yake, ila wasanii wa bongo ama mastaa wa bongo huwa hawasemi hilo. Utakuta tu mtu anasema kwamba niliuza miogo na then nikatoboa, wakati kwenye ukiangalia kwenye kalia yake basi kuna mtu ambaye alikutana naye na akatoboa. Pia bimdada Wolper Stylish amesema kwamba amejaribu kusema ukweli kwa sababu ya kuona watu hawasemi ukweli. Amposti clip hiyo kupitia Instagram account yake, alafu akaacha ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: tuambiane ukweli wenzetu, acheni roho mbaya. E bwana, hizo ndo story ambazo zina trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kugusa button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe chini ya video yako, sababu mimi huwa nakusanua vile vyote ambavyo vina trend, na pia usiache kutufollow Instagram, tunatumia kama Shingo TV.